Nimekuja huku kusaka hii do yenye wanaita Worldcoin. So nililetwa by na msee wangu mwenye alikuwa ashapata pia hiyo pesa.
Nimekuwa kwa queue kwa sababu nimekuja kusaka do. Nimetoka Machakos. Sasa Kenya imekuwa kali, hakuna pesa, sasa tumekuja kutafuta tu.
We got concerned because now it became a security issue. You know, when you have more than 3,000 people lining up in a place, yet we never knew before that there was something like this. Now it got our concern, and that is why today we came here. And after coming here, we've realized and seen that the line is even bigger than was yesterday.
Na mtazamaji, jioni njema, natumai kwamba siku yako imekuendea vyema. Karibu sana kwenye makala ya kila siku ya Alhamisi, Kioo cha Hoja, hii ikiwa ni sauti ya mwananchi. Na umesikia pale sauti za wananchi waliohojiwa na mwanahabari wetu wa masuala ya biashara Jimmy Mbogo, ambao walikuwa wakiulizwa kwa nini wanapeana data zao za binafsi, na baadhi yao maelfu walikuwa wamejikusanyisha, wamejitokeza kuweza kupeana zile data. Wengi wao hata hawajui wanapeana zile data zitumike kufanya nini, lakini sasa wanasema mfukoni hakuna shilingi, kuna kosa gani mimi nikipeana data zangu? Na mtazamaji, ndio swala hili tunataka kulizungumzia na tutakuwa tukikushirikisha muda usiokuwa mrefu, tusikie pia sauti yako kuambatana na swala hili zima. Lakini kwanza kabisa tuanze kwa kukuarifu na yale ambayo yamejiri mchana wa leo, ambapo waziri wa usalama Kithure Kindiki na mwenzake wa teknolojia Eliud Owalo wamesema kampuni ya Worldcoin ambayo imekuwa ikitumia kifaa maalum kukusanya data za binafsi kupitia mboni za waliojitokeza hakijasajiliwa nchini. Wamekariri kwamba uchunguzi wa mapema umeonyesha kuwa kampuni hiyo ambayo imeshiriki shughuli hiyo kwa muda wa siku 3 na kisha kuahidi kutoa fedha za dijitali za takriban shilingi 7,000 imekuwa ikishirikiana na kampuni ya Kenya kwa jina Sense Marketing. Wakenya wawili Emmanuel Otieno na Rael Mwende wanachunguzwa katika idara ya upelelezi wa jinai DCI. Mmoja kati ya raia wa kigeni wanaohusishwa na kampuni hiyo ya Worldcoin ni Poita Piwowarski. Hapo jana serikali ilipiga marufuku usajili ambao umekuwa ukiendelea. Mawaziri hao wawili awali walikuwa wametoa taarifa hii kwa bunge kufuatia maswali yaliyoulizwa na mbunge wa Manyatta John Mukunji. Haya yanajiri muda mfupi baada ya wizara hizo mbili kutoa taarifa kinzani kuhusu swala hili. Na ndio mada ambayo inatupambia makala yetu ya Kioo cha Hoja, ambapo tunakushirikisha kwa kuuliza, je, unaweza toa data zako za binafsi kwa malipo? Je, unaweza toa data zako za binafsi kwa malipo? Na je, unadhani ni mikakati ipi itawahakikishia Wakenya usalama wa data zao za binafsi? Je, unadhani ni mikakati ipi itawahakikishia Wakenya usalama wa data zao za binafsi? Tutumie jumbe zako bila malipo, nambari ni 22155. Kwenye mtandao wa Twitter ambao sasa unajulikana kama X ni @ZubeidaKananu, @KTNNewsKE, ukitumia hashtag Kioo cha Hoja. Vile vile unaweza kumfikishia ujumbe huo @RebeccaMuiruri1, na tutakuwa tukisoma jumbe hizo baadaye. Japo leo ameamua kuwa mpenzi mtazamaji, lakini anafuatilia kipindi hiki akiwa pale nyumbani. Na wageni wetu studioni ni Alkads ambaye ni mkurugenzi mkuu wa The Open Institute. Tuko naye Patrick Githaiga ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa Teletech International, na Thomas Omweri, mwanateknolojia katika Ringi South Africa. Asanteni sana kwa kuwa nasi. Sijui mmepeana data kufikia wapi? Mshajiuza vile vile.
Data, watu wengi washapeana data yao hata bila ufahamu. Kwa hivyo hii ni kionjo tu, si mwanzo wa maneno
Naam. Bas, bado hatujakiona.
bado.
Well, lakini
Nafikiri unajua ni muhimu sana kwamba tuelewe kitu kimoja.
Naam.
Wazungu wanasema there is no free lunch. Huwezi kupewa pesa iwe hulipii hizo pesa kwa njia fulani au nyingine. Kwa hivyo sasa lazima tuanze kuwa na umakini kidogo, kuanza kujiuliza hii pesa ambayo mtu ametoka nje amekuja kutupiga picha, tuseme ni picha anatupiga, hiyo scan tuseme, amekuja kutupiga picha fulani kwa macho, alafu anatupatia pesa za bure tu 7,000.
Ya bure.
Nani ambaye anatoka kwake akupatia 7,000 bila kujua kwamba wewe ndio product, wewe ndio ambao unatumika kwa vile?
nakubaliana na anavyosema hakuna kitu cha bure katika hii idara na teknolojia ambayo imekuja kwa sasa.
Scanning of the iris to be able ama kupata kufanya the final authentication kwa ile process ya kuregister. Ya kwamba na ya kushangaza zaidi ni ya kwamba mahali hii teknolojia imetoka huko Amerikani hawaja embrace kabisa. Wameileta hapa Afrika kwa sisi tuweze kuwa kama bait, in short kama test run ya hiyo exercise.
The guinea pig.
Na mimi sikubaliani na hayo, na tuko hapa kuzingatia na kuzungumza tuweze kueleza Wakenya ukweli na kuweza kuyafafanua ni jinsi ambavyo wataweza kufahamu, ndipo waweze ku make a sound mind and a sound decision making, kwa sababu there is a lot of hidden information wakati wanapo register katika hii process ya WorldCoin.
Na bila shaka tutakuwa tukizamia hili kwa mapana ili Wakenya waweze kuelewa, kwa sababu mara nyingi wengi hufanya kitu kwa sababu ya kutojua na kuna wale wanafanya kusudi tu kwa sababu wanaona wenzao wanafanya. Lakini tuanze kwanza kabisa kwa sababu wengi wanauliza serikali ilikuwa wapi yote haya yakifanyika. Tumeona awali walisema kwamba oh, upande huu ukavutia upande huu, upande huu ukavutia upande huu. Sasa maswali yakaulizwa bungeni, tumesikia kile ambacho wamekisema. Kwanza kwa hisia zile za kutanguliza, wewe binafsi hisia zako ni gani kuambatana na swala hili zima na taarifa ambazo zimetolewa na serikali?
Kweli. Hisia zangu, Zubeida, ni kwamba ukitazama teknolojia kwa mapana na marefu, it's an interesting topic. Na teknolojia wakati ilianza, kuna mixed reactions. Wakati jambo geni linakuja, utapata kwamba watu tofauti watalichukulia kwa njia tofauti. Hata halijaanza leo hii. Ukienda hata nyuma, wakati wa Industrial Revolution kulikuwa na mambo ya Luddite syndrome, resistance, na wengine wana embrace, lakini baada ya muda mfupi jambo hilo likielezewa kuwa kinaga ubaga, watu waweze kulielewa vizuri, ndipo unaona kwamba tumepiga hatua mbalimbali za kiteknolojia. Zingine tukiangalia, when we look back we appreciate, lakini sasa hoja kubwa ni kwamba jinsi jambo hili linaletwa hasa kwa Wakenya ni namna gani? Je, linaangazia usalama wa Wakenya? Linaangazia mambo yote yale ambayo yanastahili kuangaziwa, hasa ukiangalia na ile Data Protection Act na mambo kama hayo ya computer misuse na cybercrime bill. Kwa hivyo teknolojia yenyewe si mbaya. Mimi mwenyewe ni mwanateknolojia tena sana, ijapokuwa jinsi wakati mwingine tunaleta maneno haya is what makes the difference. So lazima tuelezee watu vizuri, waelewe ni nini wanafanya, so that as you get into it unaifanya ukiwa na ufahamu wote.
Well, Zubeida, si mkatizi mwenzangu, lakini hata mimi nitakuwa hapa kumweleza ukweli ya kwamba kuna ile teknolojia imetumika kutengeneza haya maneno, lakini imetumika vibaya kwa sababu hiyo teknolojia imetumika kuhadaa Wakenya.
Kwa hivyo
Hatuwaambii ukweli na ni lazima tuwaambie ukweli. The process ambayo inatumika katika onboarding of the customers katika hii WorldCoin is deceptive. It's a deceptive language that has been used kuweza kuwadanganya Wakenya ya kwamba nitakupatia shilingi 7,000.
Wadanganya.
Bei ya unga iko chini. Mkenya kitu ya kwanza ile atafikiria ni ya kwamba ninahitaji unga, ninahitaji pesa.
Bora pesa
Unaniambia nichukue simu yangu, ni download, nilete macho yangu, niweze kuileta hapo, ni accept the terms and conditions ambayo haujamueleza huyo Mkenya aweze kusoma.
hiyo tu.
Na ya kushangaza zaidi ni ya kwamba the youth ambayo wako katika rika ile ya 18 years, hao wenyewe hawajapata hata masomo ya kwenda juu, wao ndio wako highly attracted to this process. Na lazima kama nchi, kama taifa tuweze kuzungumzia haya, serikali ikanyage miguu yake chini kidete, na lazima watu waajibike. Hii exercise ilitendeka katika jimbo la serikali na siku tatu, afisi ya
Afisi ya serikali.
Afisi ya serikali, KICC ni afisi ya serikali kweli.
serikali, KCC ni afisi ya serikali, siku tatu mfululizo registration ilitendeka, na ile alarm ambayo CS Kindiki alitoa ni ya kwamba it's a insecurity kwa sababu watu wamekuwa wengi. Kwa nini watu wamekuwa wengi? Tungekuwa tumepata hii ujumbe way before. Na ya muhimu ni ya kwamba Hata tunapozungumza na ninapopea wenzangu nafasi waweze kuzungumza, lazima hata makanisa tutokelezee na tuweze ku expand hii mjadala, tuweze kuzungumza kwa kinaga ubaga na tueleze watu ukweli. Kenya ni 70% plus Christianity. Wale numbers ambao pia wanatokelezea pale ni Wakristo na dini zingine mingi mingi. Kwa hivyo mafunzo haya ya teknolojia na processes lazima tuweze kueleza Wakenya ukweli, kwa sababu ni ukweli ambayo itafanya watu wapate the choice. Hatunyimi mtu nafasi, but lazima ujue ukweli na ukweli itakupa huru.
Inabidi tupeleke watu skuli kidogo.
Naam, kwa sababu wengi hata wanashangaa ni vipi kitu kama hiki kinafanyika, kisha baadaye tunakuja kuambiwa kampuni iliyokuwa ikiwasajili wa Kenya haijasajiliwa, ilhali hayo yote yanafanyika katika afisi ya serikali ambayo iko wazi hadharani.
Na
Mnaona mikusanyiko siku moja, mbili, tatu, kisha baadaye hatujaiona yoyote ambaye amewajibikia swala hili.
amewajibikia. Sasa inakuwa hivi.
Inakuwa vipi?
Tunazungumzia mada ya leo ni kwamba tuna deal na mambo ya ulinzi wa data.
Naam.
Data, kitu cha kwanza ni kwamba wajua sisi pia hatuzingatii mambo ya data sana.
Naam.
Wengi wetu tuko kwenye mitandaoni, tuko kwenye Facebook, tuko kila mahali. Lakini ile kitu ambayo tunafanya ni kwamba tunapiga watoto wetu picha wakiwa karibu na shule yao. Kwa hiyo ukipiga yule mtoto picha tunajua mpaka shule yake iko wapi, iko wapi. Si ndio? Tunaweka namba zetu kwenye security desk zile, tunaandika namba ya simu, namba ya ID, kila kitu tunaiweka. Kwa hivyo watu hawajakuwa wakizingatia sana mambo ya data. Lakini ile data ambayo hii kampuni imekuja kuchukua sasa ni data ambayo ni ya undani kabisa. Yaani ni kama hizo data zingine zote zilikuwa sitting room. Hii imeingia bedroom sasa, imeingia kisasa. Kwa sababu ni hivi. Kwa binadamu kuna data fulani ambayo inakuonyesha kwamba ni wewe na haiwezi kuwa mtu mwingine. Ya kwanza ni DNA ambayo iko kwenye damu. Ya pili ni fingerprints ambazo kawaida tunazitumia hata kwenye kitambulisho, tunatumia ID, tunatumia hiyo fingerprint. Ya tatu ni sikio. Kawaida sikio langu halina mtu mwingine kabisa, ni tofauti. La nne ambalo ndilo deep kabisa ni macho. Manake macho yana mambo mengi ambayo yanatoa kushinda hizi zote. Kwa hivyo hawa wamekuja wanasema kwamba wakichukua ile picha ya macho yako, ile picha inakupatia kwamba wewe uko na ID ya dunia. Lakini kwa sababu wanajua kwamba kama wangelikuja huku kwetu waanze kutuambia kwamba mimi nataka kupatia kitambulisho cha dunia, ungekuwa na maswali, hii kitambulisho itanisaidia na nini, itafanya kazi gani? Wakaona hapana, wale jamaa ni maskini, wana njaa, wacha tuwaambie njoo uchukue pesa. Lakini ile kitu ambao wanafanya ama ajenda yao haswa ni kuja kuchukua ile data ya macho yako ili waende wafunze hizi systems za AI, za artificial intelligence. Wataenda kuifunza sasa iende kuwa nzuri. Yule mwanzilishi wa hii kampuni ni yule yule ambaye alianzisha ile ChatGPT ambayo tunaitumia wengi, hata watu mashuleni wanatumia siku hizi ChatGPT. Ni nzuri, lakini sasa ameenda zaidi, amevuka mpaka. Na hilo silo shida kubwa. Shida kubwa ni hii. Hawatuambii ni nani ambaye anachukua ile data. Sisi tunamuona kuna kampuni inaitwa WorldCoin, kisha kuna kampuni nyingine inaitwa Tools for Humanity, kisha kuna nyingine inaitwa World Asset Limited, kisha kuna hiyo ya Kenya ambayo imewekwa iwe ni marketer. Zote hizo zipo, lakini Wakenya hawaambii haya, sasa hii data yako tukiichukua itakuwa na mimi, na kwa hivyo mimi ndio nimechukua data na nawajibika kwamba hiyo data yako ikipotea ama ikifanyika chochote utaniambia mimi. Lakini inashangaza zaidi kwamba sasa ukienda, unajua Wakenya wamekuwa wakiambiwa wasign kwa sababu Data Protection Commissioner alienda akawaambia, bwana, nyinyi hamfuati rules za serikali. Kwa hivyo wakasema hapana, ni kwamba sisi tumewambia tuwapatie 7,000 na wamekubali, kwa hivyo ni willing buy willing sell. Lakini wakaanza kuwasainisha watu ile contract. Watu wengi hawaangalii ile contract inasema nini. Ile contract inasema hivi kwamba data yako ile ambayo wamechukua wao, ikienda ikifanyika chochote, wewe huna mahali popote ambao unaweza kuwapeleka. Huna kotini unaweza kuwapeleka, hakuna kitu unaweza kuwauliza, wewe umewakubalisha tu wafanye chochote watakacho. Nani ambaye anaweza kuchukua damu yako, akachukua fingerprint yako, au akachukua hata hiyo data ya macho bure tu, na akwambie wewe huwezi, hana uwajibikaji wowote kwako wewe?
Ndio kwa sababu nafikiri ni kitu cha muhimu sana kwamba serikali imekuja ikasimama na ikasitisha. By the way, nafikiri sisi Kenya ndio wa kwanza duniani kusitisha, apart from America. America nafikiri wao waliwakataza. Hiyo ni jambo la tatu. Sasa tuulize ni nini ambayo America inajua ambao sisi hatujui, kwamba huyu Altman ambaye ametoka kule America amekatazwa kule kwao, haruhusiwi.
Waanzilishi wenyewe ni wa kule Marekani.
Hata terms and conditions anasema kama wewe ni Mwamerika usipige hiyo picha.
Haya, na kuongeza kwa yale amesema, ameongelea mambo ya data protection ambayo iko within the legal framework.
Inakuwa vipi?
Technology comes before the law. Innovation comes before the law. They have taken the step forward. Na ndio tunaomba serikali through the Data Protection Commission and under CA waweze kuweka mikakati zaidi na kufanya utafiti zaidi, kwa sababu teknolojia haiongojei. Teknolojia leo tunaongelea kuhusu ChatGPT, tunaongelea kuhusu AI, tunaongelea kuhusu artificial intelligence, na zote zinatumika katika data. Saa hizi katika dunia mzima, data is the new oil. Data is the new oil. Ukiangalia katika period ya COVID na hiyo msimu, tulienda online, biashara zilienda online, watu walienda kwa e-commerce, watu walirealize ya kwamba unaweza keti kwa nyumba yako na ufanye kila kitu, upokee service na nini. AI na artificial intelligence sasa imeenda to another level, but watu wanafaa kuambiwa ukweli. US ambayo wametengeneza hii teknolojia ambayo tunaletewa saa hii, scanning of the iris, hawa wenyewe hawaitumii. Kwa nini? Hiyo ndio swali nyeti tunafaa kuzungumzia.
Na zaidi ya hapo Zubeida, tunapoendelea ni vizuri pia tuweke hadharani kwa watazamaji waelewe kwamba hata tunapoendelea kujadiliana hatuko hapa hasa eti kulaumu sana ama kusifu, ati to condemn technology.
Ni kuambiana ukweli.
Ni kujadiliana kwa sababu kuna yale mazuri na kuna yale mabaya. Kwa hivyo isije mtu akafikiria kwamba sasa katika hoja fulani imelaaniwa kabisa na imekondemniwa kabisa. So you have to look at the merits and demerits. Pengine tuchukue hatua moja nyuma kidogo, kwa sababu tunazungumzia mambo ya data na kwa sababu kuna yale ambayo sasa yanatokelezea mambo the most recent happenings ambayo yanahusu the Worldcoin. Kidogo tu kueleza watazamaji hata waelewe, wapate kidogo kuelewa hii Worldcoin ni nini. Worldcoin ni mojawapo ya zile cryptocurrencies ama digital currency, na tofauti ya digital currency na ile ya kawaida ni kwamba kwa digital currency it is just electronic, ni value ambayo iko tu in form of electronics kama M-Pesa, digital tu, ile hali hii pesa nyingine ama currency nyingine ni physical, alafu inakuwa controlled na either governments, banks na kadhalika.
Kwa urahisi ni kama M-Pesa.
So that's the difference. Ijapokuwa sasa kuna zile digital currencies zingine before hata Worldcoin, kuna zile ambazo zimevuma zaidi. Tuna Bitcoin, Litecoin, Ethereum na zinginezo. Ijapokuwa sasa hawa wageni ambao ni Worldcoin, they've gone a little onto the overdrive kwa kuchukua zile biometrics, especially the iris ambayo inajulikana kuwa very unique na kukupatia habari kuhusu mtu yule yule mmoja. Na ukitazama what is behind all this, what is motivating them, why are they even doing this, unagundua ya kwamba kulingana na wao wenyewe they want to create a world database, kwa sababu wanataka ati kudistinguish mtu, human being, na artificial intelligence, because sasa tuko in an era of artificial intelligence ambapo kompyuta na systems zinafanya kazi ile ambayo mtu anaweza kufanya, especially the cognitive things kama kufikiria, decision making na mambo kama yale.
Yeah.
Kwa sababu kwa huo mchanganyiko, so they are arguing that they would want to identify you kwamba you are indeed a human being who actually exists, si kwamba ni bot.
Na kila
Kuna zile bot ziko kwa internet tu zinajitokeza just masquerading as a human being, kumbe sivyo.
No.
So that is their argument. But at the same time, sisi argument yetu leo hapa hasa ni kwamba in as much as this is good technology ambayo inaweza kuwa na uzuri wake, ni heri Ifuate utaratibu mwema so that vile Wakenya wanaendelea kutazama and even onboarding kwa wale ambao wanataka wawe wako secure na hakuna madhara yoyote yale.
No.
Zubeida, wacha ni mueducate Thomas.
Kidogo tu tuingie madukani kidogo tu, kidogo tuingie madukani, alafu kisha tutarudi na hilo, na ndio sababu nilikuwa hata kabla ya kuzamia haya tulikuwa tunataka kuangazia, kwa sababu tuna sheria Data Protection Act, tuna ile Computer Misuse and Cybercrimes Act, tuna afisi ambayo inahusika na masuala ya data, tuna afisi ya masuala ya usalama, tuna afisi ya ICT. Lakini haya yote yamefanyika bila mtu yeyote kati yao kujua kwamba inafanyika. Tutakuwa tukirudi, mtazamaji, unadhani nani anastahili kuwajibikia hili? Ndio tumeelezwa teknolojia sio mbaya, lakini Wakenya tayari maelfu washapeana data zao za binafsi, ndio walipeana kwa hiari, lakini kuna mikakati yoyote ambayo imewekwa katika kulinda zile data au kuwahakikishia usalama wao, au nani wa kulaumiwa endapo hizo data zitatumika vibaya? Na wewe binafsi unaweza kupeana data yako kwa malipo, kwa sababu sasa washaahidiwa pesa za dijitali 7,000. Tutakuwa tukielezwa mengi zaidi, kuelimishwa zaidi ili upate kujua kinachojiri humo nchini. Tuingie madukani na kusihi usiende mbali.